Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa. Penda niende nikazungumzie ujumbe huu siku ya leo ambayo Mungu amenipa tarehe 20, tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka 2024. Kuna ujumbe ambayo ilikuwa nilionyeshwa nikiwa kwenye maombi. Nilionyesha ushindani mkubwa sana kati ya chama cha CCM na chama cha ACT Wazalendo. Nilionyeshwa wakati ikiwa walikuwa kwenye wakati wa kampeni, kaona ACT Wazalendo wao walimsimamisha mwanamke ndio alikuwa ndio mgombea, na CCM walisimamisha mwanaume. Pale ikawa kuna ushindani ulikuwa unaendelea pale, lakini CCM akawa wao hawakuwa na sera, ila walikuwa na wanawaambia Watanzania wote wanaosimama wanaozungumzia kweli ambao walikuwa wanawapinga, wakawa wanawaambia ninyi ni Wakenya. Kwa hiyo wakawa walikuwa hawana sera, wao walikuwa wanapiga tu, wanawaambia watu ninyi ni Wakenya, ninyi ni Wakenya. Kwa hiyo wakawa walikuwa wameishiwa na sera. Ndipo nikaona yule mwanamke hapo ambaye alikuwa ni mgombea wa chama cha ACT Wazalendo, yeye akawa alikuwa anaendelea kuzungumza, Kwa hiyo nikaonyeshwa hali hiyo, ndipo nikaambiwa CCM umeishiwa na sera, umeishiwa na sera, umeishiwa na sera, umeishiwa na sera. Kwa hiyo angalia, ambiwa kwambie CCM, angalia watu wameisha badilika, watu wameisha kuwa waelewa. Hebu soma nyakati na majira uelewe kitu kinachoendelea. Soma nyakati na majira, soma nyakati na majira uelewe watu wameisha kuwa waelewa, watu wameisha jua, na watu wameisha kuwa na uchungu na manyanyaso ambayo yanaendelea ndani ya taifa la Tanzania. Kwa hiyo nimesikia ujumbe huu niweze kuzungumza, nikaambia mwambie CCM uwe mwelewa. Na hata hiyo kuna ujumbe ambao nimetoa kasema mwisho wa CCM itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo nikaonyeshwa huo ujumbe niweze kuzungumza, ambio CCM hebu uelewe, uwe mwelewa, usome nao nyakati. Unaweza ukatumia hizo mamlaka vibaya, unaweza ukatumia hizo madaraka vibaya, lakini kila kitu ina mwisho. Kwa hiyo sikia ujumbe huu katika jina la Yesu Kristo. Amen.